Tunaweza tembea na mwizi.
Asante sana Mr. Speaker.
Sakaja ni mwizi.
Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Naona venye mavijana wanaongea Mr.
Deno.
Speaker, nashangaa sana.
Deno uko wapi?
Yaani kijana mwenye amenishinda na umri, sio kijana huyu, ni kama guka yangu Mr. Speaker.
Songa songa.
Amenishinda na umri. Yeye anasema eti Ruto hadi 2027, hata kama umerogwa, hata kama akili yako ifanyi.
Mount Kenya wewe ndiye.
Je, unaweza kuwa unasimama hapo unasema Ruto hadi 2027? Uko na akili mzuri kweli? Na umeishi hapa Soweto, umeishi hapa slums, utafikiria kuomoka siku gani? Uende hata Runda. Wewe unasema Ruto 10, Ruto kujui. Omba Ruto kazi. Sakaja, kuna kijana yako hapa anapewa 500 every Saturday. Chukue akue kwa Green Army. Awache njaa ndogo ndogo hapa. Unasikia? Bwana, mavijana tuache kutumiwa kwa sababu ya pesa ndogo ndogo. Unakuta hapa eti Sakaja, Sakaja, Sakaja ya nini? Sakaja anaiba pesa ya kaunti, wewe unamrudia. Ruto anaiba pesa ya Kenya, wewe unamrudia. Ruto kujui. Sasa Ruto akiwa mgonjwa, Ruto ataenda India. Ruto akiwa mgonjwa ataenda Dubai. Wewe uko hapa unasema Ruto hadi 2032 kumbafu. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Niliona kitu ya aibu jana sana. Kitu ya aibu. Na hii ndio maana mimi nilijanjaruka kitambo sana. Niliona ndugu yetu alitoka hapa kaenda Busia. Na mimi nilisema ODM haina demokrasi. Jamaa wetu ametoka na fare yake. Anaenda kuona baba. Amekataa hadi wamemkataa hadi kupanda tu dasi. Aongee na baba ama aseme tu jambo moja. Omosh hakusema, hakuongea. Na Omosh amekufia ODM. Kasmuel, mtu anachana nywele kama shoga, ndiye anapewa nafasi huko eti anaongea kumbafu wewe. Wewe Kasmuel, mimi ningependa kusema kama Oria, tumekukaribisha bunge la mwananchi kwa roho safi, kuja. Kuja, kuja tukuchape.
Hapa akikuja tutakupiga yeye mbaya.
Hapa ukikuja hapa tutakuchapa.
Cha
Tuko na hasira sana. Ndugu yetu anakosa fare ya kurudi. Ndugu yetu anakosa fare ya kurudi. Na kule kuna Raila, kuna Junet, kuna Edwin Sifuna na kuna wakina Gladys Wanga na Millie Odhiambo. Kwani wakukuwa naona hata Rasra Omosh? Wamwite kijana, kuja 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 tunakuona. Eh? Ubaya ndugu yetu pia anakuanga black sana. So ningependa kusema hivi. Ningependa kusema hivi ya kwamba ODM haina demokrasi. ODM haina demokrasi. Ndio maana mimi nilishawaambia mavijana kitambo, kutoka kitambo, tutoke hii ODM. Hii ODM tutoke. ODM haina demokrasi. Unaona hata watu wamekufia ODM. Watu wamepigwa kwa sababu ya ODM. Wajapewa nafasi kuongea. Nuru ni mjanja. Mnasemanga Nuru hajasoma. Nuru hakuenda. Nuru ni mjanja sana.
lakini uko ODM.
Eh?
Uko ODM lakini kuenda.
Yes.
Nilikosa fare.
Hakuenda Juni is very wise, intelligent man.
Nilikosa fare.
Alikosa fare, akakata kuenda. Akajua saa hii ODM ni ya magunzi wakina Millie Odhiambo. Hawezi ongea pale. So ningependa kuambia mandugu zangu, niko very sure Nuru ungetembea na ndugu yangu Moshi Warao, mungepanda pale juu.
Summarize.
Mimi nakujua, lakini ndugu yangu ameenda peke kula peke yake. So Raila ulifanya kitu mbaya.
Summarize.
Raila alifanya, na summarize. Raila alifanya kitu mbaya.
Summarize.
Watu wa ODM mulifanya kitu mbaya sana.
Wewe.
So mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, rudi kwa wananchi. Wananchi wako na hasira sana na William Samoei Ruto. People have been killed. Abduction. Eh? Watu wamepatwa kware. Hiyo Raila huoni. So Raila toka kwa Ruto kuja kwa wananchi. Ruto baki peke yake na wewe ukuje kwa wananchi.
Summarize. Dennis.
Or else ukikataa, wewe pia utaenda nyumbani 2027. Asante.
Wa Ruto, Sakaja na baba Raila Amolo Odinga. Sasa mimi nataka niseme hivi, unajua mahali Kenya inaenda na saa hii ukiangalia mambo vile inaenda, mimi nashangaa sana, mumeanza kuweka maneno kwa mdomo ya Raila.
Order.
Hakuna mahali Raila amesimama akasema ati yeye asupport Ruto. Hakuna mahali nimesikia, nikisikiza vile kutoka Raila akuje, Raila hajasema ati yeye asupport Ruto, na mimi ninajua Raila yeye anaenda kusupport Ruto. Ile kitu yenye iko, tuache kuchanganya Raila.
Hiyo ni kitu ambaye mimi najua kama Raila alipigana miaka amepigania kutoa uongozi mlima karibu mara tano akishindwa kuchukua, na huyu Ruto ambaye yeye ndio mtoto wake wa kisiasa ameshachukua. Mimi nawaambia Wakenya, mnasahau haraka. Ruto alikuwa Kisumu wakati moja, akaambia watu huko, kama baba alikuwa wa ODM na mimi nilikuwa wa ODM, kama baba hakuweza kuchukua hii kiti na mimi Ruto nimechukua, si ODM ndio imechukua? Hiyo ilikuwa direct message. Lakini saa hii mko mnaanza sijui kupindua maneno. Bwana, wacha niwaambie, Ruto ni ODM, Raila ni ODM, na ile kitu hatutakubali kuruhusu Gachagua na Martha Karua waweze tena kurudi kwa serikali. Hiyo ndo kitu hatutaki kabisa. Maana sisi watu wa mlima hawa wametufanya sisi makabila madogo kuwa wafungwa kwao. Tumekuwa wafungwa sana kwa watu wa mlima, na ndo kwa maana tunasema saa hii hii kiti vile tulishaitoa mlima hawaioni tena na hawataiona, watatumia mbinu zote. Walikuwa wanaleta Matiang'i, Matiang'i alikuwa project ya Uhuru na Gachagua, tukajua ndio wakaanza kuchezea Kalonzo. Huyo watermelon mwenye alikuwa ma 207 wameona hawatawezana na Kalonzo, ndio huyo sen tena wamekuja mwingine anatoka hapa Trans Nzoia anazungukia tu kaunti moja, ati sasa pia kuwe president. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa hiyo ni daydreamer. Wacha nikuambie saa hii ile kitu chenye tumefika, whether you like it or not, Ruto anarudi 2027 mpaka 2032. Na mimi wacha niwaambie, na hii ni kitu mweke kwa akili zenyu, hakuna kutoka nchi ya Kenya ikombolewe. Hakuna rais mwenye ameenda miaka 5. Hiyo ni ndoto. Kama Kibaki, ye alikuwa mnyonge na mdhaifu, lakini alienda miaka 10. Mnataka kusema Samoei Ruto mwenye alibwaga Raila, akabwaga Uhuru Kenyatta, akabwaga serikali yote, ati yeye aende miaka 5? Bro, hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto mnaota, na mimi nawaambia na mtanikumbuka hapa Jacaranda. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ukiangalia wana Gen Z, wana Gen Z itakuwa imefika wakati wa kupiga kura. Wengine watakuwa wanakula mogoka, wengine wanakunywa chang'aa, wengine wamelala kwa busa kwa moratina, wengine ndio wana bros wako TikTok ati mnapiga kura. Bwana, acha niwaambie, hii nchi kama mtu mwenye ako na umri kama ya Raila hata wahi saidia hii nchi, hakuna mali itaenda, itabomoka. Hakuna vile kijana. Mimi nimeangalia vijana, nyinyi ndo mnadharau viongozi, mnawaweka kwa masanduku, hivyo ndo mnataka tuongozwe. Bwana, acha niwaambie, sasa hii mkiona Raila Amolo Odinga amemchukua Kasmuel, Raila Amolo Odinga yeye ni mlezi wa vijana. Ndio kwa maana Raila alisema vijana tuingie ODM. Raila ni mlezi, amelea Gaucho. Raila ndio huyo analea Kasmuel, ndio huyo analea wengine, hata Okanga pia anafaa kuwe hapo analelewa bwana. Tuache kwenda hivyo, tuache kwenda hivyo bwana. Hiyo tunasema hivi, watu tukubali kulelewa, nyenyekea. Ukikuwa na kiburi, mzungu akasema when pride come, that's a fall, na utazidi kukua ku fall down. Sio mnakuja kusema nini hapa? Kwa hivyo mimi nasema hivi, Raila big up, Ruto 2027, Ruto yeye ni president 10 bila break. Sakaja, ninajua hakuna mwenye atakuweka chini. Waluya tutashikana na Sakaja tunatembea na wewe. Thank you.